Karibuni tena leo katika nyakati nyingine tukiwa tunashukuru Mungu kwa ajili ya mwaka mpya. Kwanza napenda niwatakie heri ya mwaka mpya, mwaka wa 2021. Na siku ya leo ningependa sana kuwashukuru watu wote ambao wamekuwa pamoja nasi katika kipindi kizima cha mwaka wa 2020. Na wote kwa namna ya kipekee tumekuwa pamoja tukishirikiana kujifunza mambo makubwa ya Mungu, tukisikiliza nyimbo nzuri zenye kubariki nafsi na mioyo yetu. Lakini siku ya leo ninachukua tu fursa hii kuwatakia heri ya mwaka mpya. Na katika hile nataka tuangalie jambo fulani. Kusoma katika kitabu cha Waraka wa pili wa Samueli, ile sura ya 11. Sura ya 11 waraka wa pili wa Samueli, ule mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema, hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani, Daudi akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye, na Israeli wote wakawaangamiza wana wa Amoni, wakauhusuru Raba, lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Tunapoingia katika mwaka mpya ni wakati wa kuingia vitani, na ni vyema wote tukaingia vitani. Vita yetu si dhidi ya watu, si dhidi ya nyama na nyama, binadamu, ama si dhidi ya sisi binafsi, lakini vita hii ni dhidi ya dhambi na muovu. Mungu anapotupatia fursa ya maisha nyingine katika wakati huu, ni muda wa kuingia vitani. Tusio kama Daudi katika kipindi hiki, yeye akabaki Yerusalemu wakati vijana wameingia vitani. Sisi tusibaki nyuma na maisha ya dunia, tuache yale yote yaliyopita nyuma, twende mbele vitani pamoja na ndugu wetu wenzetu katika Kristo. Tuingie vitani, tupambane. Ni wakati wa kuyasahau maovu tuliyofanya. Ni wakati wa kuanza maisha mapya pamoja na Mungu. Mwaka 2021 uwe kwetu wa burudani. Napenda kuwaalika tena zaidi tuendelee kujifunza pamoja katika channel yetu ya True Education Ministry. Sisi kama True Education Ministry, mimi nikibeba salamu za wenzangu wengine wengi, tunakutakia heri ya mwaka mpya. Unapoingia vitani, Mungu awe pamoja nawe, utembee pamoja naye, ukibeba kila dhana ya vita ambayo Mungu amekupatia, ukijifunga viuno vyako shime katika uvumilivu, katika imani, katika kujifunza. Mwaka huu uwe wako wenye baraka. Mungu akupatie wepesi kwa magumu unayopitia. Mungu akupatie faraja katika majonzi unayopitia. Mungu akupatie mibaraka katika kazi za mikono yako. Lakini Mungu akupatie imani zaidi na badiliko chanya maishani mwako, ili hatimaye katika nyakati za hizi za mwisho ukapate fursa katika maisha ya uzima wa milele. Mungu akubariki.